An Anas bin Malik, hadithi ya 202. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, tunakwenda haraka haraka, hadithi yenyewe fupi fupi na zinaeleweka. Qala, amesema kunna ma'an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safari, katika safari. Faminna as-saim, kuna katika sisi waliofunga. Wa minna al-muftiru, na kuna katika sisi waliofungua. Fanazalna manzilan fi yawmin har, tukashuka manzila, sehemu katika jua kali, siku ya jua kali. Faanzalna manzilan, tukashuka sehemu, yani makan linuzuli, sehemu ya kupumzika. Fi yawmin har, katika jua kali, katika kipindi cha jua kali. Wa aktharuna dhillan, na wengi wetu sisi tuna kivuli, sahibul kisa, yani wengi wetu sisi tuna dhilla. Akatafsiri ni sahibul kisa, tuna nguo za kujifunika. Mtu anajifunika nguo kichwani kwa kujikinga na jua. Aktharuna dhillan alladhi yastadhillu bikisaihi, ambaye mtu anajikinga na nguo yake. Wengi wetu katika sisi. Aliposema wa aktharuna dhillan, na wengi wetu sisi tuna kivuli, maana sahibul kisa, wengi wetu sisi tuna nguo ya kujiziba. Faminna man yattaqi shamsa biyadihi, lakini kuna katika sisi wenye kulizuia jua na mkono wake, mikono yake. Qala fasaqata sawam, akasema wakaanguka wale wenye kufunga. Fasaqata sawam, wakaanguka wenye kufunga. Waqama almuftirun, lakini walisimama wale ambao wafanyaje, waliofungua. Fasaqata sawam, walianguka wale wenye kufunga. Waqama almuftirun, na wakasimama wale wenye kufungua. Fadharabu alabniyata, wakajenga mahema, si wakapiga, wakajenga yale mahema. Fadharabu alabniya, wakakita autadi yale magingi ya mahema, fil ardh abni alkhiyam, wakakita magingi ya nguzo huku na huku na huku na huku kwa ajili ya kujenga nini? Hema. Al-abni al-khiyam, khema. Wakajenga mahema. Wasaqau ar-riqaba, ndio ilivyoandikwa huko. Wakawanyisha wale ngamia. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhahaba almuftiruna alyawma bil ajri, dhahaba almuftirun alyawma bil ajri, dhahaba almuftirun, wamekwenda wenye kufungua, alyawma, siku ya leo, bil ajri, kwa thawabu nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamewasaidia wale wafanyaji. Kwanza wamefungua, wametafuta ruhusa katika siku ambayo wanaona wana mashaka kwenye kufunga kwao, kisha wakawasaidia wale ambao wenye kufunga, kuwafanyia huduma ya kwanza, kwa sababu kwanza walianguka, lakini pili kuwatafutia stara kwa ajili ya kuwazuia na hema wasipatwe na nini, na jua. Kwa hiyo waliwasaidia, maana baada ya hapo kama wasingesaidia wale wangekufa kutokana na nini, na kufunga kwao. Tunarudia au tosha? An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema kunna ma'an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safar, tulikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Katika safari. Faminna as-saim, kuna katika sisi waliofunga. Wa minna al-muftir, kuna katika sisi waliofungua. Qala, akasema Anas, fanazalna manzilan, tukashuka mahali, tukapumzika mahali, fi yaumin harin, katika siku ya jua kali. Wa aktharuna dhillan, na wingi wetu sisi tulikuwa tuna kivuli. Sahibu alkisa, yani tuna nguo za kujikinga na jua. Faminna man yattaqi shamsa biyadihi, kuna katika sisi wenye kulizuia jua kwa mikono yake. Faminna, na kuna katika sisi man yattaqi shamsa, mwenye kulizuia jua biyadihi, kwa mikono yake. Qala, akasema Anas, fasaqata as-sawam, wenye kufunga walianguka. Waqama almuftirun, na wakasimama wenye kufungua. Fadharabu alabniyata, wakawajengea mahema. Wasaqau riqaba, wakawanyesha wale wanyama ngamia. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhahaba almuftirun, wamekwenda wenye kufungua, alyawma, siku ya leo, bil ajr, kwa thawabu nyingi. Au wamepata wale wenye kufungua leo thawabu nyingi. Nategemea na siyaq al-kalam. Hadithi hii inatufundisha ma yustafadu min alhadith. Hadithi hii inatufundisha jawazu alfitri was-sawm lilmusafir fi Ramadhan, inajuzu kufungua na kufunga kwa musafiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aqarra sahabata alaihima, Mtume alikiri kwa masahaba wote. Anna alfitra fi safar, hakika kufungua katika safari. Mtaona kama nimesema tofauti hapo. Afdal, ni bora, min as-sawm, kuliko kufunga, idha kana fi dhalika maslah, ikiwa katika hilo kuna maslaha. Tumeelewana? Ikiwa kuna maslaha unaweza ukafungua. Tumeelewana jamani? Maslahi yako mengi. Mfano wewe msafiri wewe na mke wako, si una ruksa ya nini? Alafu mwenyewe sasa kao umemtamani mke wako, si ndio? Na kujizuia kwako unaona tabu itakuwa nini, unaruhusiwa kwa sababu wewe ni msafiri. Maslahi hayo na maslahi pia vile vile mingineyo kama haya ambayo mfanyaji yametokea, pia hayo ni maslahi, ima maslahi kwa watu wote au maslahi pia vile vile binafsi pia itajuzu. Yote yatafaa. Tunaendelea? Tunaendelea sasa. Hadithi za leo zinafanana fanana, alafu fupi, kwa hiyo tunachukua advantage. Hadithi ya 203, Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema, kana yakunu alayya as-sawm min ramadhana fama astati'u an aqdiya illa fi sha'ban. Hii itahusu sana wanawake, tumeelewana sana, inakwenda kwa wanawake. Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema, kana yakunu alayya sawm, kana yakunu, ilikuwa inakuwa kwangu mimi, kana yakunu fi madhi naqis, wasmuha dhamiru sha'ni mahdhuf. Kana yakunu alayya sawm, ilikuwa inakuwa kwangu mimi juu yangu saum min Ramadhan, saumu ya Ramadhan. Fama astati'u an aqdiya, siwezi kuilipa Illa fi Sha'ban, isipokuwa katika Sha'ban. Tumeelewana? Kana yakunu, ilikuwa inakuwa juu yangu mimi as-sawmu min Ramadhan, inakuwa kwangu mimi saumu ya mwezi wa Ramadhani, kwamba mimi nina deni la mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilifunga mwaka jana nikapata siku zangu nikawacha kufunga, labda siku zangu ni siku nyingine, wanawake wanaingia siku 7, wengine siku 1, wengine zaidi ya hapo siku 15, nategemea na hali za wanawake, wengine siku 3, tofauti tofauti. Sasa yeye Aisha alikuwa akipata na siku zake, alikuwa wakati mwingine halipi Ramadhani, asubiri Shaabani ndo analipa. Tumeelewana? Kwa hiyo hii ni hukumu ya kuchelewesha Ramadhani, itajuzu pia, itafaa kama utakuwa na uhakika wa kufunga Shaabani, kama utakuwa na uhakika au kama hujabanwa, ni bora ulipe mapema. Hii ni kwa wanawake. Kana yakunu alayya, ilikuwa saumu juu yangu min Ramadhani ya Ramadhani, fama astati'u, siwezi mimi an aqdiya, kuilipa, illa fi Sha'ban, isipokuwa katika mwezi wa Sha'ban. Nilikuwa mwenyewe nalipa nini? Sha'ban ndo ninailipa. Hadithi tunapata faida katika hadithi hiyo, jawazu taakhiri qada'i sawm Ramadhan ila Sha'ban, itajuzu kuchelewesha kulipa mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka kwenye Sha'ban. Tumeelewana? Itajuzu, lakini mara nyingi ikiwa labda mtu una mambo mengi utafaa kuichelewesha, lakini ikiwa una nafasi ni bora uiwaishe, uimalizane nayo. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ikiwa mtu ni mgonjwa au uko safarini, basi utalipa katika masiku mwingine, lakini kabla Ramadhani haijaingia Ramadhani nyingine. Lipa kabla Ramadhani haijakufikia Ramadhani nyingine. Tumeelewana? Lakini pia kulipa deni kwa haraka ni katika mambo mazuri pia, inakuwa mashaka yanaondoka kwako wewe, wasiwasi unaondoka, na pia dhima kwako wewe itakuwa imeondoka, huna dhima tena. Kwa ni bora mtu umalizane na hiyo saumu kwa mapema tu, lakini ikiwa hujamalizana nayo basi utaruhusiwa vile vile kufunga kipindi cha Shaaban. Haya, mlango si ndio huo, si ndio? Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi ya Aisha, hadithi ya 204. Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema, man mata wa alayhi siyam, mwenye kufa na juu yake kuna saum. Man mata, na mwenye kufa, wa alayhi siyam, na ipo kwenye dhima yake kufunga. Wa alayhi siyam, na juu yake kuna siyam, kuna kufunga, bado hajamaliza kufunga, amekufa na hali ya kuwa yeye ana saumu, kwamba maiti yoyote aliyekufunga na ana juu yake saumu, sama anhu waliyuhu, atamfungia yeye walii wake. Sama anhu waliyuhu, atamfungia yeye walii wake. Wali anaeleweka, mawalii wake wale watamfungia. Mtu amekufa na alikuwa anadaiwa somo, watakikana wale warithi wake wamlipie ile deni la saumu. Sio mfikirie nyumba tuna mirathi na pesa ziko benki. Pia.
Pia na kumfungia madeni yake ni lazima kwa wale mawalii. Mtoto ndio hao walii wake waliobakia. Akifa mtu baba na yeye ana deni la saum, basi ni lazima wale mawalii wake wamfungie. Wasifikirie tu mambo mengine, mali na nyumba si kitu gani. Wa akhrajahu Abu Daud wa qala, na ameitoa Abu Daud akasema, hadha fi nadhri, hii ni katika nadhiri. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbal, nayo ni kauli ya Ahmad bin Hanbal vile vile. Hii anasema katika nadhiri. Kuna baadhi ya watu wengine wanaweka nadhiri kwamba bwana, mimi nikipata kitu fulani mimi nitafunga, halafu afungi. Kapata kitu na hakufunga, hiyo ni lazima afungiwe, kwa sababu hiyo ni faradhi pia. Ikiwa mtu umeweka nadhiri ya jambo kisha ni lazima ile nadhiri uitekeleze, na ukifa basi yule ambaye ni walii wako ni lazima akutekelezee. Kama uliweka nadhiri, mimi nitafunga nikipata kitu fulani, au nikiponeshwa, nikipona, mtu labda ni mgonjwa anaumwa, sasa mimi nikipona nitafunga, basi ni lazima umfungie. Lakini kuna watu wengine sasa, na mimi nikipona nitasoma maulidi, usipige, kwa sababu ni bid'a. Hii sio wajibu kwake, lakini jambo la kilazima la kifaradhi kama hili ni lazima ulitekeleze. Na nadhiri mara nyingi wanaweka watu ni mabakhili. Mtu bakhili ndo anaweka nadhiri, Sasa bwana, mimi bwana nikipona nitatoa sadaka. Sasa wewe utoe sadaka mpaka upone. Inma yustakhraju min albakhil, Mtume anasema hivyo. Nadhiri mara nyingi inatoka kwa watu mabakhili na si wa kweli. Wanasema lakini mara nyingi pia hawatekelezi. Sasa bwana mimi nikipona hapa, tena mwingine akishikwa na malaria, sasa nitaswali mpaka swala zisizo kwa ambazo hakuna swali, mimi nitaswali, lakini mimi nitaswali tu, ni mradi tu. Hapo kashabanwa kisawa sawa, Aumwe yuko kitandani, ajua wakati wote atakufa, ndio ahadi zote atazimaliza hapo na ugonjwa wake. Tumeelewana wazee? Tosha au? Tosha. Sisi tunawasikiza nyinyi wasomaji, tuwasikize watu wengine sasa. Kuna mtu nje huko sisi tuwasikiza nyinyi mnaosoma. Tosha tosha. Taib, tumeeleweka hapo Man mata wa alayhi siyam, mwenye kufa na ana juu yake siyam, funga. Sama anhu waliyuhu, wali wake atamfungia, wali wake atamfungia. Kwa maana wali alwarith, maana wali ni mtu wake wa karibu, au alwarith aliyokuwa warithi ndio mbora zaidi kuwa karibu kwake yeye, yule ambaye ni mrithi. Wewe sio utaka mali ya baba yako, basi kafa na wewe mfungie. Tumeelewana? Sio uchukue faida tu peke yake, lakini mambo mengine utakuchukua. Hapana, lazima umfungie kama ni mzazi wako. Lakini mfano ikiwa mtu amefariki, maradhi yake yalikuwa labda ni marefu mfano, au alikuwa yuko safarini, au mtu hedhi yake imekuwa ni ndefu, au nifasi yake ni ndefu mpaka kufa kwake, na hakupata wakati wa kulipa, maulama wanasema mtu huyo hana kitu chochote. Pia kwa walii wake hana kitu, kwa sababu hakupata tamakkun ya kulipa. Kuna mtu ambaye anapata makkun ya kulipa, kapona tayari mwaka jana au kapona Mwaka jana au baada ya Ramadhani kumalizika kama miezi miwili kashapona, alafu akasurvive akaa anakaa tu, alipi alipi alipi, akafa. Mtu huyu ndiye atakayefanya nini? Afungiwe mtu huyu. Tumeelewana? Lakini mtu labda amepatwa na hedhi au nifasi au alikuwa yuko safarini na hakupata tamakuni ya kulipa, tumeelewana, au akafa katika kipindi kile, labda damu inamtoka sana akafariki, basi mtu la shay'a, hana kitu. Tumeelewana jamani au bado? Kama Imam Ahmad anasema ni saumu ya nadhir, saumu ya nadhir, lakini wanaochuoni wengine wanasema itaingia yote nadhir na isiyokuwa nadhir. Pia mtu anaweza kufanya nini? Atafungiwa kutokana na ile hadithi ya na baadhi ya hadithi ambazo zimetangulia au zimeandikwa ni baadhi ya vitabu. Tumeelewana jamani? Tutaishia hapo hapo, pia kunafaa kuishiwa hapo. Kwa hiyo tutaishia hapo kwa leo. Insha Allah kesho tutaendelea na sehemu ambayo nyingine iliyobaki. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.